Na siku ya uhamasisho kuhusu saratani ya titi iliadhimishwa kaunti ya Mombasa kwa kuwakumbuka waathiriwa maradhi ya saratani walioshinda vita hivyo. Akiongoza sherehe hizo baada ya kuzuru vituo cha kutoa matibabu ya saratani, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir aliwashinikiza wakazi wa Mombasa kufanyiwa uchunguzi wa maradhi ya saratani. Gavana Nassir alikuwa ameandamana na waziri wa maji Emily Acheng ambaye anamshikilia waziri wa afya Swabaha Ahmed. Amesema kwamba katika vituo vya afya ikiwemo hospitali kuu ya ukanda wa Pwani, kesi 10 za maradhi ya saratani ya titi hutambuliwa kila siku. Kutokuwa na kliniki maalum za kutoa ushauri na tiba kwa saratani, aliwataka walioathiriwa kuchukua nafasi ya uwepo wa mpango wa afya Mombasa Care unaotoa huduma kamili ya NHIF kwa kila jamii kwa shilingi 16,000 kaunti ya Mombasa.
We are all here because at one point we have been in contact with a patient or we have helped a patient. And you know the burden of dealing with this cancer menace. It is a financial burden, it is emotional, it is physical, and it even overwhelms our health facilities. And therefore, our coming here today is to register that there is hope to defeat this disease.
I also want to thank the breast cancer survivors Coast for always being on the forefront in ensuring that this awareness is created and people can be able to know the dangers that are currently there. We have been able to cover 16,000 families with NHIF health cover, everything being paid for by the county government of Mombasa. Every single person was given an opportunity for those who wished to be able to be covered and paid for by the county government of Mombasa. We are closing into 16,000 families.
Wawakilishi wadi wa kaunti